Sasa jambo la pili ambalo nataka tuanze nalo leo katika mashambulizi ya madhabahu ya giza kwa watoto wa Mungu ni kwamba madhabahu za giza zinaweka mazingira magumu kwa watoto wa Mungu, zinaweka mazingira magumu hasa kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, viongozi wa kanisa, zinawekewa mazingira magumu sana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna ugumu unawekwa. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 31 tunapata taarifa za mtu anayeitwa Yezebeli. Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Yezebeli alifanya kitu kilicholeta madhabahu ya Mungu mwingine katika taifa la Israeli. Biblia inasema hivi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 31. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu huko nyumba ya Baali, huko katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Hapa nataka nikuonyesha kwamba mazingira ya Israeli yamebadilika. Mfalme Ahabu ameoa mwanamke anaitwa Yezebeli. Na Yezebeli ni mtoto wa mfalme wa Wasidoni ambaye baba yake ni kuhani pia, anayeitwa Ethbaali, ambaye anatumikia Baali. Na Yezebeli naye alipofika akajenga madhabahu ya Baali katika nchi ya Israeli. Na ukumbuke Yezebeli hakuwa mtu wa kawaida, ni malkia. Anakaa katika ofisi kuu kuliko zote za nchi. Akajenga pale madhabahu. Akajenga madhabahu ya Baali. Matokeo yake ndio nataka nikuonyeshe jinsi madhabahu hii ya Baali iliyojengwa ilivyopambana na watumishi wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 4 unaanza kuona madhara ya madhabahu ile. Sura ya 18 mstari wa 4, nitaanza kusoma mstari wa 3. Biblia inasema, Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawafisha 50 50 katika pango. Umemwona Yezebeli baada ya kujenga madhabahu ya Yehova ya Baali, bado haishii tu kujenga madhabahu ya Baali, anaendelea kupambana na kuchinja madhabahu wa makuhani wa Mungu. Hivi ndivyo inavyotokea. Ikitokea mahali madhabahu za giza zikainuliwa, watumishi wa Mungu wanapata shida sana, wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Tazama alivyofanya Yezebeli. Yezebeli anachofanya, anahakikisha anachinja mpaka inambidi Obadia awafiche 50 50 kwenye mapango. Na hiki ndicho nilichosema kwamba moja ya mashambulizi ya madhabahu za giza ni kuchinja ama kupiga makuhani wa Mungu. Na alichokifanya Yezebeli, ilibidi abomoe madhabahu kabisa. Bomoa madhabahu za Bwana kabisa. Ndio maana ukiendelea sura hii ukasoma kwenda mbele, alipokuja Eliya ilibidi kwanza aijenge kwa upya madhabahu ya Bwana iliyobomolewa, alafu ndipo aanze kuita moto ushuke kwenye ile sadaka. Wanaofahamu habari hii, wasomaji wa Biblia wanajua Eliya aliposema kwamba na ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana Mungu. Mnakumbuka ilibidi Eliya ajenge tena madhabahu, kwa sababu madhabahu ilibomolewa na Yezebeli, na zaidi ya kubomolewa madhabahu, makuhani wa Yehova aliwachinja. Ilimgharimu Obadia kuwaficha. Hii ndio mazingira yanayoshambulia. Na unajua sasa ukimshambulia kuhani, si unakumbuka Yesu akinukuu kitabu cha Zakaria anasema nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Kwa hiyo Yezebeli alijua akichinja makuhani wa Baali wa Yehova, akichinja makuhani wa Yehova, akachinja na manabii wa Yehova, hakuna tena kumwabudu Mungu na madhabahu yake itatamalaki. Ndio maana anachinja. Lakini Mungu alimsaza Eliya, Akasaza na madhabahu na manabii wengine. Na Eliya alipolia aliambiwa wako wengine 6,000 hawajamsujudia Baali. Lakini wazo la msingi ninalotaka kukuonyesha ya kwamba vita inapoingia kinyume na madhabahu za giza, ujue makuhani wako mstari wa mbele, wanachinjwa, wanapigwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati mwingine mnahitaji kuomba pia sana kwa ajili ya wachungaji wenu, hasa wachungaji hawa wanaoleta mafundisho ya kimadhabahu madhabahu. Waombeeni sana, vita yao ni kubwa, wao wenyewe, familia zao na kazi zao na utumishi wao. Tazama wanavyochinjwa hapo. Angalia sasa, manabii wa Baali na Ashera walipata upendeleo. Ile sura ya 18 mstari wa 19 ukisoma ndipo unapogundua ya kwamba kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Biblia inasema hivi: basi sasa upeleke watu, na huyu ni Eliya anawaita makuhani. Sikiliza anachokizungumza Eliya, anasema hivi, labda tuanze mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Maana yake umefuata madhabahu za Baali. Mstari wa 19, Eliya anasema, basi sasa upeleke watu ukanikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Sikiliza hilo neno. Hao manabii wa Baali 400 na manabii wa Ashera 400 wanaokula chakula mezani pa Yezebeli. Maana yake ni kwamba manabii wa Yehova waliachwa kando, manabii wa Baali ndio waliokuwa wanakula share nzuri kwenye meza ya Yezebeli. Hivi ndivyo madhabahu za giza zinafanya kazi. Natamani nyinyi wa Kristo mjue hii mambo, msifikiri ni mambo mepesi sana kama mnavyosikia. Tunapozungumza swala la madhabahu, tunazungumza swala la madhabahu kwenye kiwango cha juu sana, na hasa tunapozungumza swala la madhabahu, kwa mfano hii ya Yezebeli, hii inatuletea sura halisi ya nchi ambako madhabahu ya Yezebeli ama madhabahu ya giza imeinuliwa kwenye ikulu. Watumishi wa Mungu wanateseka sana. Ndio maana unaweza kuona tofauti. Akiinuliwa mtu wa madhabahu ya Yehova, atawapa heshima watu wenu. Akiinuliwa mtu ya madhabahu tofauti, atawadharau. Hata wakisema neno hatawasikia, hata atawawekea mazingira magumu ya maisha. No wonder kwa nini kuna wakati fulani kanisa la Mungu linapitia mazingira magumu sana. Linawekewa makodi ya ovyo ovyo, linawekewa masheria ya ovyo ovyo, linawekewa vitu vigumu vigumu tu, kwa sababu madhabahu ile haiwapendi watumishi wa Mungu, kama ambavyo madhabahu ya Baali ilivyokuwa chini ya Yezebeli ilivyochinja madhabahu wa Yehova na kuinua na kuwaleta, ilivyochinja makuhani wa Yehova na kuwainua makuhani wa Baali kula pamoja na mfalme. Madhabahu za giza zinapoteza mwelekeo, zinaharibu hatima ya mtu. Biblia inasema hivi: maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtorethi mungu wa Wasidoni na Milkoni chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakatoa miungu yao, wakatolea miungu yao dhabihu. Ndugu zangu, nasema hili neno, somo hili mimi ni miongoni mwa masomo yananiumiza nafsi yangu sana, kwa sababu hizi habari sio habari za mtu mdogo, ni habari za Suleimani, mtu mkubwa sana, ambaye huyu mtu tunaona habari zake ni kubwa. Biblia inasema alikuwa na hekima kuliko mtu mwingine. Alianza vizuri, alitoa sadaka nyingi, alijenga yeye madhabahu, alijenga yeye hekalu. Sikiliza kwa makini, utaona ni madhabahu za giza sio vitu vya kutania hata kidogo. Mtu mkubwa kama Suleimani, ambaye kimsingi baba yake alipotaka kujenga madhabahu, mzee ya Daudi aliambiwa hutajenga wewe, atajenga mwanao Sulemani. Sulemani amejenga madhabahu, amejenga hekalu, ameweka madhabahu. Ukisoma Nyakati wa Pili 6 unaona jinsi anavyoiweka wakfu ile madhabahu. Anapiga magoti, anaabudu, anamuomba Mungu. Suleimani huyu huyu, kwa sababu alioa wake wengi sana na kila mke aliyemwoa alitoka kwenye mataifa mengine, alipowaingiza katika ile nchi wakaja na miungu yao hii unayosikia, Moleki, Kemoshi, mamiungu yote, na madhabahu zikajengwa nyingi kweli, tena zinajengwa Yerusalemu. Moyo wa Suleimani ukageuzwa, ukaanza kuabudu miungu. Hiyo ndio nguvu ya madhabahu za giza. Haijalishi mtu ana cheo kiasi gani, haijalishi mtu ana jina kubwa kiasi gani, iwe kanisani, iwe serikalini, iwe mahali popote, madhabahu za giza asipozishughulikia zinamgeuza. Kwa hiyo kila wakati, mtu wa Mungu, narudia tena, hakikisha ushirika wako na madhabahu ya Mungu uko imara sana. Na sio tu imara kwa sababu unaimba imba tu, unarukaruka tu. Imara kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Imara kwa sababu unaitumikia madhabahu. Imara kwa sababu unatunza madhabahu ya Mungu. Otherwise huna tofauti na Suleimani. In fact Suleimani anakuzidi sana. Kwanza ana hela nyingi sana Suleimani. Wewe Suleimani alikuwa tajiri kuliko yote. Wewe unahangaika, kuna haza kwenda kutafuta fedha, yeye anazo. Unahitaji kusimama sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unajua, nikifika kwenye somo hili nawaeleza, moyo wangu unauma sana kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu huyu. Huyu sio mtu mdogo huyu. Biblia inasema wazi. Na hapa ndio kwenye uzuri wa Biblia. Biblia sio chama cha siasa, sio sera za siasa. Sera za siasa zingeweza kufunika funika. Lakini Biblia inasema wazi tu, maana Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake. Biblia iko vizuri, ili mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya zamani. Ndivyo Mtume Paulo anasema, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili sisi wa leo tujue kwamba kama Suleiman aliweza kugeuzwa na madhabahu za giza kwa mashambulizi yake, hata sisi tusiposimama tunaweza kugeuzwa. Madhabahu zinashambulia watoto wa Mungu kwa kusimamia amri zilizotolewa kwa miaka mingi. Kwa kawaida madhabahu zote duniani zikipewa amri zinaisimamia. Nataka nikupe mfano hapa wa Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Madhabahu iliyojengwa kwa Baali. Mfalme Yeroboamu alijenga madhabahu. Habari ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Huyu Suleiman tuliosoma habari zake, baada ya kumkorofisha Mungu na kumuudhi hivi, adhabu iliipata taifa la Israeli. Iliipataje adhabu? Mungu akasema ufalme utagawanyika, hautabaki tena mikononi mwa Suleiman. Suleiman akaachiwa, ufalme ukagawanyika. Suleiman akaachiwa makabila mawili tu kati ya makabila 12 ya Israeli. Makabila 10 yakaenda kwa mtu mwingine ambaye sio mtoto wa Suleimani, ambaye anaitwa sasa Yeroboamu. Alafu mtoto wa Suleimani Rehoboamu ndio pekee akabakia na makabila mawili. Sasa Yeroboamu aliongoza Israeli kwa sababu Israeli iligawanyika, kulikuwa na Israeli ya kaskazini na Israeli ya kusini. Israeli ya kaskazini ndiko akaongoza huyu mtoto, huyu mgeni anaitwa Yeroboamu, ambaye yeye alipewa makabila 10 ya Israeli. Na makao makuu ya Israeli ya kaskazini, mji mkuu uliitwa Samaria. Halafu Israeli ya kusini wakabakia makabila mawili tu ya Israeli, ambayo ndio yalikaa chini ya mtoto wa Suleimani aliyeitwa Rehoboamu. Sasa huyu Yeroboamu, watu walikuwa wakitoka Israeli ya kaskazini wanakwenda Yerusalemu. Makao makuu ya Israeli ya kusini ni Yerusalemu, na Yerusalemu ndiko kwenye hekalu. Kwa hiyo watu walibidi watoke nchi nzima waje huku Yerusalemu kuja kuabudu. Huyu Rehoboamu akaogopa, akasema kama hawa watu wanarudi huko Yerusalemu kwenda kuabudu, watarudi kwenye ufalme wa mtoto wa Suleimani. Kwa alichokifanya, akajenga madhabahu katika miji miwili. Akajenga madhabahu katika mji wa Betheli na katika mji wa Dani. Alipojenga zile madhabahu akatengeneza na vimiungu vya dhahabu, alafu akawaambia wana wa Israeli, hii ndio miungu yenu kutoka katika nchi ya Misri. Automatically akaingiza nchi kwenye kuabudu Baali. Alipoingiza nchi kwenye kuabudu Baali, Mungu akashughulika na hii kitu. Alipomaliza kusema hivyo akaondoka. Usikilize.
Ametoka Yuda, Yuda ndiko Yerusalemu iliko. Ametoka kwenye madhabahu kuu ya Yehova kwenye hekalu, akatembea kwenda kwenye madhabahu ya Beteli ambako kule ndiko wanaabudu ile miungu. Alipofika alimkuta mfalme Yeroboamu anafukiza uvumba, hakushughulika naye. Alikuta watu wapo kwenye ile madhabahu wanaabudu, hakushughulika nao. Yeye kazi yake ilikuwa kwenda kushughulika na madhabahu. Alipofika akaanza kuisemesha madhabahu, akamwambia, madhabahu, madhabahu, Bwana anasema hivi, atazaliwa mtoto jina lake Yosia. Hawa makuhani wanaohudumia kwenye madhabahu hii watachinjwa na mifupa ya watu itateketezwa juu ya hii madhabahu. Unafikiri habari hii ni habari ya muda mfupi? Ilichukua miaka 200 tangu mtu wa Mungu kutoka Yuda kuiambia madhabahu kwamba itachinja makuhani mpaka kuzaliwa Yosia na kuchinja. 200 years. Sio miaka miwili, sio miaka 20, ni miaka 200. Sasa najaribu kukufikirisha jambo moja. Fikiria madhabahu imepewa amri miaka 200. Yenyewe inakaa inasubiri kutimiza amri, inasimamia amri. Je, madhabahu nyingine za giza zimeambiwa nini na lini? Hebu ngoja nirudie tena. Madhabahu za giza unazokutana nazo maishani mwako, nyingine za ukoo wako, nyingine za mapepo tu huko mtaani, nyingine za dini nyingine zimewekwa, zimenuiziwa nini? Zimetumwa nini madhabahu hizo? Na je, unafikiri vinakuja vyenyewe kirahisi? Narudi kwenye Biblia. Tangu mtumishi wa Mungu kutoka Yuda kwenda katika madhabahu ya Beteli na kuisemesha madhabahu ya Beteli kwamba panatakiwa pachinjwe makuhani, mpaka makuhani kuja kuchinjwa na Yosia ni miaka 200. Ndio maana nataka kuzungumza na wewe leo, unielewe. Usidharau hizi madhabahu tunazoziita za kigiza. Usidharau madhabahu, sijui madhabahu ya ukoo hainijali mimi, siogopi. Sikiliza, inawezekana wewe umezaliwa miaka 30 iliyopita, wewe umezaliwa miaka 50 iliyopita, umezaliwa miaka 60, 70 iliyopita. Inawezekana miaka 100 iliyopita kuna manuizi yamewekwa kwenye madhabahu yanayozungumza na watakaozaliwa na ukoo huu. Unanisikia vizuri? Ni kama hunisikii hivi, naomba nirudie ili usikie, ufanyie kazi. Kwa sababu sisi wakati mwingine tuna desturi ya kuyachukua mambo ya kimadhabahu wholesale, jumla jumla. Najaribu kufikiria madhabahu ya Beteli imekaa miaka 100, miaka 150, miaka 200, ina amri imebeba. Madhabahu zile zilizoambiwa ya kwamba katika familia hii mtoto wa ukoo huu asiolewe na kabila lile pale, ama asiowe kwenye kabila lile. Madhabahu ikaambiwa kwa sadaka na manuizo na maapizo na maagano madhabahuni. Alafu wewe leo umezaliwa, imepita miaka 80, haujui babu wa babu yako alisema nini. Unakuta kuna tamko limesimama, linasubiri tu mtu aende akaoe tu kimpate kinachompata. So some of the things, baadhi ya mambo tunayopitia asili yake sio leo, nataka nikueleze. Mnanisikia vizuri? Najua, sikiliza, nafahamu ukizungumza sana unaambiwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio lugha tunayokimbilia kuisema. Mimi sina shida, najua mimi ni kiumbe kipya katika Kristo, lakini kuna mambo yanahitaji ukombozi. Naomba niseme hivi, kimsingi kuna kuokoka na kukombolewa. Najua ni moja ya vitu ambavyo kuna mjadala mkubwa sana miongoni mwa watheolojia, miongoni mwa watumishi wa Mungu kwamba nikiokoka nahitaji kukombolewa nini? Kuna to be saved and to be delivered. Kuokoka na kukombolewa ni vitu viwili tofauti. Kuokoka ni tukio la mara moja tu. Mtu anaulizwa, unamkubali Yesu? Namkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Piga magoti. Unapiga magoti, unaombewa sala ya toba, unabatizwa, umeokoka. Lakini wewe sio, ukishaokoka haibadiliki kwamba wewe sio yule. Kuna vitu moja baada ya nyingine vinahitaji viondoke kwenye maisha yako. Kwambie mfano mwepesi tu. Si unaweza ukakutana na mtu anavuta sigara akampa Yesu maisha hapa, Usifikiri huyo mtu kiu ya sigara inakatika pale. Huyu mtu bado anataka sigara yake avute. Anahitaji aanze taratibu kujitengeneza discipleship na kujidiscipline kuacha sigara. Anaweza karudi nyumbani akavuta tena sigara. Usiseme hajaokoka, ameokoka, ila anahitaji sasa kufanya nini? Kukombolewa kutoka kwenye kifungo cha sigara. Kwa hiyo kukombolewa sio tukio, kukombolewa ni mchakato unaotokea maishani, na kimsingi sisi wote tunahitaji ukombozi. Naomba niparudie hapo, kwa sababu kwa bahati mbaya sana kuna mawazo potofu ya swala la ukombozi. Mtu akisikia ukombozi anafikiri kukemea mapepo. Siku hizi deliverance na exorcism, Kiswahili kizuri ni ukombozi na kutoa mapepo, kumefanywa ni kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya kukemea mapepo na ukombozi. Wewe ni shahidi, nataka nikwambie kuna mambo kwenye maisha yako hukuyaacha siku moja. Ulitembea nayo hatua kwa hatua, umestruggle nayo mpaka umeliacha. Asante Yesu, limeisha. Na wakati mwingine hata hujui liliisha lini, unashangaa tu uko salama. Mtume Paulo anasema wazi, anasema lile ninalotaka kulifanya silifanyi, lile nisilotaka kulifanya ndio nalifanya. Anahitaji atoke. Kwa hiyo hata katika masuala ya kimadhabahu kuna mambo unahitaji utoke taratibu. Haleluya. Hebu ngoja nipunge mkono na mimi kama unanielewa. Narudia tena. It doesn't question your salvation. Haiweki maswali katika wokovu wako. Ni kweli umeokoka, ni kiumbe kipya, lakini una vitu vinahitaji kuondoka hatua kwa hatua. Na ndio maana Paulo anasema tunaendelea kukua na kuongezeka mpaka tufikie kipimo cha nani? Cha Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana sisi hatuwezi kusema ni wakamilifu, tunaichuchumilia taji. Kwa sababu kwenye maisha yetu kuna vitu tunahitaji tuvitengeneze siku kwa siku. Kuna mtu ameokoka lakini ana hasira nyingi sana. Anahitaji, ana struggle, kwa nini nachukia? Mungu anamsaidia mpaka unamshangaa. Watu wakikutana wanasema, huyu hey, alikuwa hagusiki huyu. Ukimgusa tu huyu anapanda juu kama moto wa kifuu. Lakini sasa hivi mpole, amekombolewa hilo eneo. Anakwenda eneo jingine tena anakombolewa. Anakwenda eneo jingine tena anakombolewa, anakuwa, anakuwa, anaongezeka kimo. Na huo ndio ukomavu katika Kristo. Ndio maana tunapata shida sana kama mtu amempa Yesu miaka 20 imepita maisha, lakini mpaka leo bado anafanya makosa yale yale. Inatupa shida, huyu mtu mbona hakombolewi? Huyu mtu mbona hakui? Na tunaporudi katika madhabahu, kuna vitu vimetokea kwenye maisha yetu, tunahitaji tuvishughulikie kwa kutumia nguvu ya madhabahu ya Mungu wetu. Mimi sijui, naomba niseme kuna ya kwako, labda ya ukoo, lakini kuna uwezekano ya madhabahu tu ya maeneo haya. Kuna miji ambako ukienda imeambiwa mgeni akiingia hapa asifanikiwe. Na ufahamu mji mmoja sitaki kuutaja, na namfahamu mtu mmoja sitaki kumtaja. Mtu yule alienda kufungua biashara kwenye huo mji mkubwa tu miongoni mwa miji mikubwa katika nchi hii. Alipofika wazee wakamfuata, wakamwambia, kijana, umetoka kwenu unakuja kufanya biashara hapa, utaweza? Akasema nitaweza. Wakamwambia ukitaka uweze tukupeleke kwa wazee, yani kwenye madhabahu ukatambike. Bila ya kutambika na tukakutambulisha kwa wazee wa mji huu, wenzako wote waliokuja walifunga virago wakaondoka, hawakufanikiwa. Kwa nini? Madhabahu zimeambiwa mtu yoyote asiye wa hapa akija kufanya biashara asifanikiwe. Yule bwana ameokoka akasema mimi nitafanikiwa. Usifikirie ilikuwa lugha nyepesi kusema tu nitafanikiwa alafu akafanikiwa tu. Wacha. Alikuwa anaamka usiku, yeye na mkewe na watoto wake wanatembea kwenye njia za mji na malango ya mji wakiamrisha na kuvunja madhabahu na kuziambia, inueni vichwa vyenu enyi malango ya mji huu, mfalme wa utukufu nimeingia naye hapa, hafungwi na madhabahu zenu za giza. Anasemesha madhabahu usiku. Bado yupo sasa hivi anaendelea, na ni mmoja kati ya viongozi wetu kwenye nyumba ya maombi Tanzania. Kitu gani kimemsaidia? Aliamka usiku na kuzishughulikia madhabahu. Usiseme tu oh, mimi siogopi. Acha kuogopa, lakini utachapwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu zikiambiwa zinatunza sheria yake, zinasimama. Nauliza, ni mangapi yamesemwa juu yako? Kwa sababu wakati mwingine yakisemwa wewe hujui. Kwani wewe unajua kilichosemwa? Si wanakwenda kuyasema wenyewe kwenye matambiko yao? Si wanaenda na wakati mwingine anasemwa hata juzi, hata miezi miwili haijaisha alishasemwa. Huyu anaonekana anauza sana huyu, wanakuendea kwenye madhabahu, asiuze, asipate wateja.
Ile madhabahu inasikiliza, inaendelea kung'ang'ana na wewe. Kila siku kazi yako ni kupiga. Ni kupiga tu. Ukiamka wewe piga. Usiseme tu nimemaliza siku moja. Unajua mawazo ya kufikiri ya kwamba kwa sababu sisi tumekaa ndani ya Kristo ni viumbe vipya tusiombe ni mawazo ya hatari sana. Yanaweza yakakufanya usije kanisani sasa. Si umemaliza kila kitu, unakuja kufanya nini kanisani? Si umemaliza kila kitu, unaomba ya nini? Lakini mtazame Yesu anapofundisha sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Nisikilize, katika Injili ya Mathayo ile sala ya Bwana inafanana na Injili ya Luka, lakini ina tofauti. Injili ya Mathayo ikisema utupe mkate, utupe leo riziki yetu, maana yake tukishaomba leo riziki, kesho tutarudi tena kuomba riziki. Hatumalizi kuomba riziki. Sio kama tukishasema utupe leo riziki yetu basi sasa Mungu anafungulia bomba, anaweka hapo, kila siku riziki inadondoka bila ya kuomba, rudi tena uombe riziki. Ndicho anachozungumza Mathayo. Huwezi kukielewa kwa kusoma Biblia ya Kiswahili. Ukisoma Biblia ya Kiyunani ndio utaelewa pale. Ile tensi iliyotumika, ile tensi ni nini sijui. Ule wakati uliotumika ule unaonyesha ya kwamba ni kitendo endelevu. Utakuja leo, utakuja kesho, utakuja kesho kutwa kuomba na kuomba na kuomba. Of course Luka anatofautiana kidogo. Luka anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Maana ukishatupa leo siku tumeshapata. Lakini Mathayo anasema utupe leo riziki yetu, ukishatupa riziki tutarudi tena kesho kuomba riziki nyingine. Ndio maana tukishaombea madhabahu jana, tutaamka leo tutapiga madhabahu. Tutaamka kesho tutapiga madhabahu. Tutapiga madhabahu mpaka tunakwenda mbinguni. Kwa sababu vita yetu ipo siku zote. Na juzi niliwafundisha hapa, niishipo duniani ni tufani daima. Tufani haina siku inaisha. Sasa wazo la msingi ni kwamba madhabahu zinashambulia kwa sababu zina amri. Na mimi sijajua ni amri gani iliyotolewa au kwenye mji huu au kwenye ukoo wako. Lakini madhabahu zinatumia mfumo kushambulia na kuwaondoa watoto wa Mungu katika madaraka na katika maeneo. Sasa soma Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ili nikitapojumlisha hii nikueleze inavyotokea. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali hao, wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Vita inaongezeka ukubwa. Amewekewa maliwali wa chini yake, anawazidi kwa hekima na uongozi kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Biblia inasema kabisa roho njema ilikuwa ndani yake, kwa sababu unajua ni Roho Mtakatifu. Mfalme anapiga hesabu, kwa sababu hiyo nitamuinua katika ufalme wangu wote. Inataka kufanana na ile ya Yusufu, unaikumbuka ile ya Yusufu, eh? Inataka kufanania kule. Unayaona hayo mazingira, eh? Natamani uyaone hayo mazingira. Kumbuka kule kuna madhabahu ya Baali. Sasa mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki huyo Danieli tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wanahama kwenye weledi wa uongozi, wanahama kwenye weledi wa kielimu, wanahama kwenye akili, wanaamua kwenda kwenye mambo ya Mungu, wanakwenda kwenye madhabahu. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Sasa yeye mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria wa Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Umeona hicho kitu? Naomba nikizungumze kwa utulivu kidogo. Danieli sasa anawazidi wale watu kwa hekima na anakaribia kupandishwa cheo kikubwa zaidi kwenye nchi. Wale wengine wanaona wivu, watafanyaje kumzuia? Wanarudi kwenye madhabahu zao. Wanarudije kwenye madhabahu? Wanatumia jinsi Danieli atakavyoacha kuabudu Mungu wa kwao. Ndio hiyo sababu ya Danieli kutumbukizwa katika tundu la simba. Lakini wewe ukiona ametumbukizwa tu, unaimba tu malaika walimshika Danieli. Sikiliza, ni vita ya kimadhabahu. It's an altar war. Kitu gani kinatokea hapa? Jaribu kufikiria juu ya Mkristo mwaminifu yuko kwenye ofisi fulani, panataka kupitishwa rushwa, anakataa. Watu wanataka wafanye uchawi kwenye hiyo ofisi, anagoma. Wanaanza kwenda kumwekea mikakati ya kumuondoa. Na hii mikakati ilikuwa sio midogo. Unajua, walikaa madiwani wote, walikaa maamiri wote, walikaa maliwali wote, kikao ambacho Danieli na yeye ni liwali alitakiwa awepo, wakamtenga yeye akatoka, wakakaa kumdiskasi, hatupata kwa njia yoyote ile. Njia pekee tutakayompata nayo ni madhabahu. Ndugu zangu wapendwa, ndicho wanachopigwa watoto wetu kwenye maofisi. Mchungaji, I'm sorry, sijui kwa nini leo somo hili linagusa sana haya mambo, lakini hakuna njia, lazima tuizungumze ili ninyi mkikaa, mnapoomba kwa ajili ya watu mjue mnaomba kitu gani. Unapoomba kwa ajili ya madhabahu ujue ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wameshushwa vyeo kwenye ofisi zao serikalini. Kuna watu wameshushwa vyeo kwenye ofisi zao kwenye taasisi. Kuna watu wameshushwa vyeo kwenye ofisi zao kwenye makampuni kwa sababu moja tu, wamekataa kusujudia madhabahu zile zilizoko kule ndani. Hayo ndio mashambulizi. Ndio maana niliwaambia tangu siku ya kwanza, niliwaambia hivi, tunapokwenda katika ushindani wowote ule, vita ikitoka kwenye kiwango cha mwilini, inawezekana mwanao ana masters nzuri, ana PhD nzuri, amesoma vizuri huyu ndugu yako, ameingia ofisini, hicho ni kiwango cha panga la Yoshua, ana elimu, ana weledi, anaenda anakuja kanisani anaomba, lakini hicho ni kiwango cha rohoni. Bado kuna haja ya mtu huyu kujishirikisha na madhabahu, la sivyo atapigwa. Kilichomsaidia Danieli ni madhabahu ya Yehova. Kilichowasaidia Shadraki, Meshaki na Abednego walipotupwa katika moto ni madhabahu ya Yehova. Kitakachowasaidia watoto wetu katika taasisi wanakopigwa namna hii, kitakachowasaidia watoto wetu katika siasa wanakopigwa namna hii, ni wao kushiriki katika madhabahu ya Yehova. Tatizo linalotupata kanisani, watoto wetu wanapokumbana na ushindani kama huu wanaokutana nao Danieli, wao wanaikimbia madhabahu. Mwenzao Danieli, Biblia ukisoma naipenda. Nampenda Danieli hujapata kuona. Biblia inasema Danieli alipoona mambo yamekuwa vile, wametia Dario ameweka sahihi, akafungua madirisha ya nyumba, akayaacha wazi ili wamuone anavyomwabudu Yehova. Alafu Biblia inasema akapiga magoti mara tatu kwa siku akielekea Yerusalemu akiomba Mungu. Kwamba nyinyi mlifikiri nitaomba kwa siri, siombi kwa siri. Mungu ninayemtumikia ana nguvu, nitaomba wazi. Hii vita ni ya madhabahu, sikimbii madhabahu, kwa sababu vita ni ya madhabahu, ninarudi madhabahuni. Na unajua Daniel alitengeneza madhabahu katika chumba chake cha juu, akafungua milango, akasogea na madirisha akafungua, akaenda kwenye madhabahu, akapiga magoti, akamuomba Mungu mara tatu kwa siku. Na wale wakawa wanavizia, walipomuona wakasema tumemuona, wakamkamata. Walipomtupa kwenye tundu la simba, simba hawakuweza kumla kwa sababu madhabahu ya Yehova imembeba. Naomba niwaambie, msaada wetu ukatika nini? Jina la Bwana. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Msaada wetu haupo katika ujanja ujanja. Tatizo linalowapiga watoto wetu, wanachomoka kwenye siasa, wanachomoka kwenye mambo mbalimbali, ni kwa sababu watoto wetu wanataka ujanja ujanja. Tuwafundishe waache ujanja ujanja, warudi madhabahuni.
Kule kuna madhabahu. Zile madhabahu haziwataki. Ili waweze kusustain lazima warudi madhabahuni huku. Tatizo sisi tunawasifu. Una ujanja mwingi. Hawakuwezi. Sio ujanja. Sio vita ya mwilini hiyo, ni vita ya rohoni. Hello? Kama una mwanao yupo kwenye nafasi yoyote kwenye serikali, yoyote kwenye taasisi, yoyote mahali popote ya uongozi ama ya kitu chochote anafanya, mhakikishe kila wakati unampeleka kwenye madhabahu. Ushindi wake uko madhabahuni. Hayo ndio mashambulizi. Hayo ndio mashambulizi. Na kuna watu hapa, unajua nikizungumza hivi, kuna watu hapa tayari wanapitia mambo magumu sana kwenye maisha hapa. Wala sihitaji kuhangaika hapa, kuna watu wanateseka hapa. Usikimbie, rudi madhabahuni. Alafu Bwana wa majeshi atainuka. Ndicho anachokisema Musa kwenye ile Kutoka 17. Bwana hapa, Bwana atakuwa na kisasi na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Sio mimi Musa, sio Yoshua, ni Bwana anayemwabudu kwenye madhabahu atainuka. Nampenda Musa, ngoja nikuonyeshe Musa katika Hesabu 13. Ninapokueleza jambo hili nataka umuone Musa anavyosema katika kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 35. Unajua hekalu la Bwana, unajua sanduku la Bwana lilikuwa madhabahu inayotembea. Walikuwa wanatembea na madhabahu yao, si ndio eh? Msikilize Musa katika Hesabu sura ya 10 mstari wa 35. Hesabu 10:35. Msikilize Musa anavyofanya. Biblia inasema hivi: ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako uchukiao. Unajua kinachotokea ni nini? Wameweka kambi. Wanapoweka kambi namna hii, wanakaa kwa siku ambazo hatujui ni ngapi. Wakiondoka, makuhani wanakwenda wanalikamata lile sanduku la agano waondoke nalo. Na sanduku la agano ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Musa anapiga kelele anasema, inuka e Bwana. Sio mimi Musa niinuke, sio makuhani wainuke. Bwana inuka, pambana na adui zako, pambana na wagomvi wetu, pambana na wanaotuzuia. Inuka mwenyewe Bwana. Hii ni lazima tujifunze hiki kitu. Ninajua inawezekana unajua sana kukemea. Ninajua inawezekana unajua sana kufunga na kukemea na kuvunja na kuharibu na kubomoa na kuita moto. Unajua sana. My brother, my sister, ikifika vita ya madhabahu kuna kiwango unahitaji umwambie Yehova inuka mwenyewe hapa. Watu hawataki hata kusema amina. Ni kwa sababu watu wanafikiri wao wana nguvu sana. Ninataka niwaambie vita ya madhabahu ni vita ya miungu. Vita ya miungu ni mtu tu. Jambo la sita, madhabahu zinatawala uchumi wa eneo. Mashambulizi mengine, madhabahu zinatawala uchumi wa eneo. Madhabahu zinatawala uchumi wa eneo. Na hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye hahusiki katika uchumi. Wote uchumi unatuhusu. Wote. Lakini sasa kama unatuhusu, madhabahu zinatawala. Naomba nitembee pamoja na wewe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Na hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Tuanzie pale. Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba watoto wa Ibrahimu, uzao wake, wataondoka katika nchi ya Kanaani siku moja, watakwenda kukaa katika nchi ya ugeni kwa muda wa miaka 400. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, mara moja unaona ya kwamba Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu juu ya wana wa Israeli kukaa utumwani Misri. Kwa sababu wana wa Israeli wamekaa utumwani Misri kwa muda wa miaka 430. Kwa maneno haya ni kwamba Kabla Israeli hawajakwenda utumwani Misri, Mungu alishazungumza na Ibrahimu kinabii kwamba watoto wako wewe utakuwa umeshakufa, lakini watakwenda kukaa utumwani kwa muda wa miaka 400. Lakini kuna kitu Mungu anakisema hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Anasema hivi, na watakapokaa miaka ile 400, watakapotoka, watatoka na mali mengi. Kwa maneno mengine, watatoka wakiwa na utajiri mkubwa. Ni kweli watakaa utumwani miaka 400, lakini hawatatoka utumwani mikono mitupu. Watatoka na mali, watatoka na dhahabu, watatoka na fedha, watatoka na vito mbalimbali watakatoka navyo. Watakaa utumwani lakini watatoka na fedha. Kwa hiyo wewe unayesoma hapa sasa unagundua ya kwamba nikifika kwenye kuangalia utumwa kule Misri, jinsi walivyotoka, haraka unagundua hawatoki mikono mitupu, wanatakiwa watoke na fedha nyingi, wanatakiwa watoke na utajiri mkubwa. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Sasa wakati wa kutoka umefika. Wamekaa utumwani miaka 430. Sasa wakati wa kutoka umefika. Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kawatoe wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Anapomwambia aende watoe, Mungu anamwambia kitu ambacho Mungu atakifanya siku atakapotoka. Kutoka 12:12. Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Naomba nikwambie, mstari huu sio mpya kwako. Huu ni mstari unaujua sana, kwa sababu kila mwaka unausoma kwenye wakati wa Pasaka. Kwa sababu Pasaka ile ya Israeli inafananishwa na Pasaka yetu, kwamba Mungu anapita usiku ule anaua mzaliwa wa kwanza. Na kwa bahati mbaya sana, huku sisi wa Kristo tunaijua sana ile sehemu A ya mzaliwa wa kwanza kuuawa wa wanadamu na wanyama, kwa sababu ndio ambayo inagusa maisha ya binadamu moja kwa moja, kwamba wow, mzaliwa wote wa kwanza ameuawa, kuanzia wa Farao mpaka wa mwisho wote wameuawa. Lakini ngoja nikwambie, ule mstari una mambo makubwa mawili. Unakupigwa kwa mzaliwa wa kwanza, lakini kuna kitu kingine Mungu anakifanya pale, anapiga na miungu. Sisi macho yetu yanatazama zaidi kwenye mzaliwa wa kwanza, hayaangalii ile miungu inayopigwa. Ile miungu kwa nini inapigwa? Kwa sababu miungu kwa kawaida ndiyo inayoshika mali. Naomba ukumbuke, hawa wameambiwa hivi, hawatatoka mikono mitupu, watatoka na utajiri. Miungu imeng'ang'ania mali, watatokaje na ule utajiri? Ilibidi Mungu kwanza apige miungu. Unajua, unaweza kusema na wanyama wamepigwa wa nini? Wanyama nao ni sehemu ya miungu ya Misri, kwa sababu these people were animist. Walikuwa wanaabudu miti, wanaabudu wanyama, wanaabudu majabali, wanaabudu mito, wanaabudu vitu mbalimbali. Katika hivyo vitu vyote ukiona na wanyama wanapigwa, na wanyama nao ni sehemu ya miungu na ni sehemu ya ibada zao. Kwa hiyo Mungu amepiga shughuli za ibada, piga miungu, piga madhabahu zao. Akishapiga miungu ameshughulika na hizo madhabahu. Alipomaliza sasa ndipo Israeli wanaweza kutoka na ile ahadi ya fedha nyingi. Soma mstari wa 35. Mstari wa 35. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wakachukua mali wakatoka. Baada ya nini?
Baada ya Mungu kupiga, ukisoma mstari wa 29 wa sura hii ya 12, Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa. Na kama Mungu aliahidi kupiga na miungu, maana yake hapa ndio wakati ambapo alipiga na miungu. Alipomaliza kupiga chini hapa, Wamisri hawawezi tena kushikilia fedha. Wamisri hawawezi tena kushikilia mali. Biblia inasema Mungu akawafanya wana wa Israeli kupendelewa. Yani wakawa favored, wakapewa. Yani mtu anamwambia, rafiki zetu mnatoka, nina chukua, mnatoka, na nguo nzuri ya kitani, chukua. Yani wenyewe wanatoa. Kwa nini? Nguvu zilizokuwa zinakamata mali zimepigwa. Kwa sababu naomba nikwambie neno moja. Na baba mchungaji hapa naomba niseme ukweli. Sisi Wakristo wengi sana tuna shida. Na shida yetu sisi tunataka tuombewe. Nani atakuja Maimoria kukuombea? Nani atakuja Boroni kukuombea wewe? Utampata wapi atakayekuja huyo kila siku? Mchungaji wenyewe usharika wenu mna wachungaji wawili tu. Watatembea wapi hao na wao watafute kule? Mko wangapi? Zaidi ya 800 sijui 100 ngapi. Hivi ni kweli ni rahisi mchungaji akatembea leo kwenye duka la mtu fulani aombe, kesho aende? Na una biashara ngapi? Una duka, sijui una ng'ombe unafuga, sijui una mahindi unalima. Sasa atatembea mara ngapi? Ni jukumu lako kujua siri hii na wewe mwenyewe kuamka na kupiga. Usisubiri kuombewa ombewa. Na mchungaji niseme, hizi shida za kutaka kuombewa ombewa ndio zinazowafanya watu wanaondokaga kwenye madhabahu, wanakwenda kwenye madhabahu ya ovyo ovyo wanashiriki. Kwa sababu they are not ready to pray. They are not ready to fight for themselves. Hawako tayari kuomba, hawako tayari kupigana kwa ajili yao. Wanataka mtu tu aende, pokea, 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 pokea nini? Pambana. Si kila mtu anatokea tu anakuwekea mkono. Amekuja huyu mjui anakuwekea mikono. Mtu hujakutana naye hata siku moja, hujui rekodi yake, hujui historia yake, hujui ni madhabahu gani anatumikia. Unakubali anakuwekea mikono, anakumaliza. Kwani kwa nini usijiwekee wewe mwenyewe mikono kama unaona umechoka? Sasa Baba, katika jina la Yesu najitakasa, najiwekee basi kama unaona kuwekewa mikono ni jambo la maana sana. Ah, I'm sorry, nimekuwa mkali. Nimekuwa mkali kama baba kwa sababu nasikitika watoto wangu wanapata tabu. Anafika anadanganywa. Ni nini? Ni kwa sababu watu hawataki kupambana. Nisikilize, maisha yako ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Ama upambane ama upigwe. Nilikufundisha jana, madhabahu ni mizbeha na mizbeha ni machinjio. Ama uchinje ama ufanye nini? Uchinjwe. Ni jukumu lako kupambana. Usingoje mtu aje, usisubiri subiri, hawapo. In fact hata mimi nina matatizo yangu nataka kuyaombea. Usifikirie kama mimi am free from problems. I am not free from problems. Siko huru eti kwamba sina mambo yangu. Nina majukumu mengi. Nina watoto wanasoma, nina nyumba nataka iwe nzuri, nina shamba nataka liende hivi, nina mifugo nataka ifanye hivi. Hata mimi nafikiria. Usifikiri kwamba mimi sifikiri hivyo. Ndio maana unaniona mimi kila siku nakuwekea maombi pale. Hebu tuombe pale. Jifunze kuomba mwenyewe kila wakati. Kwa sababu ni muhimu kujua hizi. Na mazingira hayafanani unajua. Anayefanya biashara Maimoria anatofautiana na anayefanya biashara Kiboriloni, anatofautiana na anayefanya biashara sijui wapi. Hayafanani. Hatuwezi kuchukua wholesale jumla jumla. Unaweza ukaenda ukakuta madhabahu inafanya hivi, ukaenda upande ukakuta madhabahu zinafanya hivi. Ni jukumu lako kusimama, na ndio maana tunakufundisha. Na nitakufundisha jinsi ya kuzishughulikia madhabahu za giza. Nitakupa silaha za jinsi ya kushughulikia madhabahu za giza. Zinashambulia majira na nyakati ya watoto wa Mungu kwa kuwahamisha katika maeneo yao. Soma pamoja nami kitabu cha Zekaria, na moja ya vitabu ambavyo vinanipaga taarifa ya kushtua na kushangaza sana juu ya madhabahu ni kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Na hapa madhabahu zinatambulishwa katika lugha ya pembe. Waliokuwepo asubuhi leo wanaweza kunielewa nilipozungumza pembe. Biblia inasema hivi: nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akaninyonyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake.
Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Unaona katika somo hili kutawanya, kutawanya, kutawanya neno common. Kwa nini? Pembe hizi ambazo kimsingi ni madhabahu za giza zinafanya kazi ya kuwatawanya wana wa Israeli. Na ukitawanya unashughulika na majira na nyakati, kwa sababu majira na nyakati ni moja ya mambo nane katika ulimwengu wa roho wa mtu, na majira na nyakati yanabeba mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, muda wa jambo kutokea. Jambo la pili, mahali ambapo mtu anatakiwa awepo. Jambo la tatu, mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo. Naomba nirudie. Ukisikia kitu kinaitwa times and seasons, kule ndani component zake, majira na nyakati yaliyomo yake ni mambo makubwa matatu: muda wa jambo kutokea, mahali mtu anapotakiwa kuwepo kwa wakati ule, na mtu aliyeandaliwa kufanikisha, connection tunaita. Naomba nikupe mfano mwepesi, na sitasoma Biblia kwa sababu muda unanikimbia. Nitakueleza tu kifupi. Ukisoma katika kitabu cha Mika, Yesu anatabiriwa ya kwamba atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Hili ni somo tunalisoma sana wakati wa Majilio. Bethlehemu Efrata, uliye mdogo miongoni mwa majumbe wa Yuda, kutoka kwako ataniondokeshea mfalme atakayekuwa maongeo yake yalikuwepo tangu milele na milele, Yesu Kristo yani. Kwa hiyo kwa misingi hiyo kibiblia na kinabii, Yesu alitakiwa kuzaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia, Mtume Paulo anasema hivi, hata wakati mtimilifu ulipowadia, Yesu Kristo alizaliwa duniani. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa wakati, sio tu hivi hivi, kwa wakati uliokuwa appointed, wakati uliokuwa umepangwa mtimilifu. Sasa mimi na wewe tutembee katika safari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumesikia ya kwamba Yesu anatakiwa kuzaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, lakini Bikira Maria na Yosefu walikuwa wanaishi Nazareti ya Galilaya. Mama katokewa na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli kamwambia atapata mimba, amepata mimba, miezi imeenda, miezi 9 imefika, mtoto anatakiwa azaliwe. Lakini shida iliyopo ni moja tu, Bikira Maria na Yosefu wanaishi Nazareti ya Galilaya. Huyu Yesu hazaliwagi Nazareti ya Galilaya. Yesu anazaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi. Majira na nyakati yamefika, muda unaotakiwa umefika. Mahali nimekuambia, muda, mahali, mtu. Mahali sio penyewe. Umenisikia? Muda umefika, mahali pa kuzaliwa wrong place. Unafanyaje? Ndio Mungu anamuinua Kaisari Augusto, anatangaza sensa. Anasema watu wote waende kwenye vijiji vyao katika ukoo wao wakahesabiwe. Sasa Bikira Maria na Yosefu ni wa mbari ya Daudi, na mbari ya Daudi ni wapi? Bethlehemu. Yosefu kachukua mke wake mjamzito, anatembea naye, anakwenda Bethlehemu ili aende akafanye nini? Akahesabiwe. Alipofika kule, badala ya kuhesabiwa, mtoto Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Kwa sababu gani? Muda wa kuzaliwa umefika, mahali palikuwa sio sahihi, amerudi kwenye mahali sahihi, mtoto kazaliwa. Ni nani mtu aliyefanya connection? Kaisari Augusto. Kaisari Augusto ndiye alikuwa connection ya kurudisha yakae kwenye system. Nikuulize swali, mtu wa Mungu. Mchungaji, ngoja tucheke kidogo. Hivi wewe ulisoma Biblia ikisema kwamba naye Bikira Maria na Yosefu alipomaliza kumzaa Yesu wakaenda wakahesabiwa? Kuna mahali umesoma kwenye Biblia panasema hivyo? Kuhesabiwa kulishia wapi? Tuzungumze tu kweli. Hivi ile sensa ilishia wapi? Hivi Unajua, kwa sababu sisi tuna concentrate kwenye kuangalia kuzaliwa kwa Yesu, kuna kitu tunakisahau. Hawa watu hawakwenda leba, hawa walikuwa hawaendi hospitali, hawa walikuwa wanaenda nyumbani kwenda kuhesabiwa. On the way Yesu amezaliwa. Sasa wakishazaliwa si aende akahesabiwe? Mwandishi hatuambii kabisa nini kiliendelea. In fact Luka anaongeza kitu kingine, anasema hii ndiyo sensa ya kwanza aliyoifanya alipokuwa liwali wa Kirenio. Yule bwana mnamkumbuka eh? Nani jina lake alipokuwa liwali wa Kirenio? Ni sensa ya ngapi? Ya kwanza. Hakukuwaga na nyingine. Hii ilikuja only kusababisha Yesu akae kwenye majira na nyakati, azaliwe kwa wakati uliotimia, arudi Bethlehemu ya Uyahudi, apatikane mtu wa kusaidia. Ndio majira na nyakati yako yalivyo. Tunapozungumza majira na nyakati yako yako hivyo hivyo, kuna mtu ameandaliwa na Mungu afanikishe mambo yako. Majira na nyakati inajua hiyo. Si kila mtu kwenye maisha yako anayetokea ni mtu aliyepo kwa majira na nyakati. Kuna mtu mwingine yupo anapita pita tu, labda anataka tu umpe ugali ale aende. Sio mtu atakayesababisha mambo yatokee. Na hapo ni lazima umjue mtu huyo ni nani. Majira na nyakati. Na ukimkosea vitu vitakwenda criss cross, kwa sababu sio yeye. Lakini kuna mahali lazima uwepo ili jambo litokee. Usipokuwepo utapishana na gari ya mshahara. Lakini kuna wakati lazima jambo lifanyike. Sasa haya ndio majira na nyakati yako. You must be at the right time, right place and meet with the right person. Lazima uwe katika sehemu, wakati sahihi, sehemu sahihi na mtu sahihi. Ndio maana hata msichana ukichumbiwa, alafu jamaa anakuja tu anakuambia mimi nakuacha, usilie sana. Usilie sana. Inawezekana si connection yenyewe. Unaweza ukaingia ukateseka sana. Hujanielewa vizuri. Ndio maana hata mwenzio akiolewa mwaka huu usilie kwamba mbona mimi siolewi. Inawezekana sio wakati wako sahihi. Majira na nyakati sio kitu cha kawaida. Wakwako labda yuko Mwanza, wewe unapambana unamuona na nitakutumia lugha mbaya. Ngoja nitakusema unapambana na wapiga gitaa, kumbe wapiga gitaa wako hapa. Wakwako yuko Mwanza. Usihangaike the right place. Utashangaa siku unasafiri tu kwenda Mwanza, sijui ni kwenye kongamano, sijui ni kwenye nini, unafika kule unakuta jamaa, dada, unakaa wapi? Oh, mimi nakaa Longuo. Nipe namba yako ya simu. Baadaye unashangaa hayo watu wanapiga matarumbeta hapa. The right place, the right person, the right time. Sasa kinachotokea ni nini ibilisi ili akupige? Ili ibilisi akushambulie, anacheza na moja kati ya hivi vitatu. Au akuondoe kwenye sehemu unayotakiwa kuwepo, au akufukuzie connection yako yule mtu, au akucheleweshe, ama akupe kiherehere cha kuwahi kabla. Hivi vitu vitatu ndio tunacheza navyo. Sasa turudi kwenye Zakaria 1:18. Utaelewa vizuri. Soma tena Zakaria 1:18. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Sikia neno hilo, zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya Yuda ili kuwatawanya. Unaona, yani neno kuwatawanya is a dominant neno hapa. Kuwatawanya kwa sababu gani? Walikuwa wanaondolewa kwenye madhabahu yao, walikuwa wanaondolewa kwenye eneo lao. Kwa hiyo madhabahu za giza, moja ya kazi inafanya kukushambulia, kukupigia majira na nyakati zako. Kuna watu wana struggle sana hapa, mambo hayaendi, majira na nyakati yamepigwa. Kuna mtu namuona umri wake alitakiwa saizi awe na nyumba, lakini hana nyumba. Majira na nyakati imepigwa. Nini kimepigwa? Mapembe hayo ya madhabahu zimepiga. Napenda sana Mungu alivyoingilia kati hapa. Alituma malaika wanne ambao wanaitwa wafua chuma, wakaenda wakapiga ili kuwarudisha. Kwa sababu Biblia inasema neno kubwa sana, inasema hawa Wayahudi walikandamizwa, hakuna hata mmoja aliyeweza kuinua kichwa chake. Kisoma hapo.
Kwa sababu hakuna hata mmoja aliyeinua kichwa. Madhabahu za giza zikitamalaki mahali zinakandamiza. Wakati mwingine inabidi Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie sasa katika maombi baada ya kujifunza jinsi madhabahu za giza zinavyoshambuliwa na jinsi wewe inawezekana ulivyoshambuliwa maishani.